Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kumbe maombi hauleta ufalme. Au hamuelewi? Maombi ni watu wanaotumikia ufalme ambao hawajafanya, sema hujaja. Sasa hivi naona tukishukuru tu Mungu anajibu pale. Maana tunajua tuko na Mungu na sisi tunaelewa. Na maana unaona tukifanya kitu pale pale kinafanyika. Kwa kuwa tumeshajielewa. Ombeni maombi ufalme uje. Nyie mnaona kama mtapata Yesu pale. Kumbe ufalme wa Yesu haujaja kwako. Yo. Naanza kusafiri na kanisa la Mungu Baba. Nasema na kanisa la Mungu. Nasema na kanisa la Mungu Baba. Nasema na kanisa. Kanisa la Mungu Baba kukataa kufa kwa Yesu hautaokolewa. Namba 19, uwanja wa mema. Mwaka wa 11 wa kutawala na Mungu Baba amefika. Namba ya kitabu cha Mathayo 2:1 kwenda mpaka 15. Inaendelea. Nyota inaendelea. Nyota ya utawala inaendelea. Nyota ya kusujudiwa inaendelea. Nyota ya kupeleka zawadi inaendelea. Jipe parapanda kama unaelewa kitu nafundisha. Shika neno. Sasa kwa nini walitengeneza mambo ya kugeuza? Yesu alikuwa anatakiwa kutumikia wale wanaotakiwa kutumikiwa. Kwa nini waligeuza vikao na masemi? Badala ya kuungana naye aliyekuja na ufalme wa kutawala, na wengine wapita pale wapate amani kwa kupewa ufalme aliyokuja nao Yesu, waishi uzima wa milele. Kwa nini wakageuza? Nini kinasababisha mageuzi? Nyota ya kifalme itakayowatawala watu na kuwapa haki ya kutawala na mema ya Yesu. Kwa nini wanageuza? Utawala wa Yesu iwe kuuawa. Shika neno. Sema mipango mibaya. Tena. Sema kwa nguvu. Ile mipango naona Yesu alikuwa anapangiwa na nyinyi mnapangiwa hivyo hivyo. Hauelewi, unaona kitu nafundisha. Msiwaze mipango ya vile ya kumpangia mtu mabaya na watu waweze kutaka habari zake mbaya ambazo wanataka kumfanyia mwema habari mbaya. Usiwaze tu ni Yesu alikuwa anamkalia hiyo mipango, na wewe wanakukaliaga mipango hiyo. Hebu ongea kwa sauti nisikie. Tena. Mipango mibaya ya watu. Jibu hapana kama unaelewa kitu nafundisha hapa ni mamlaka. Hata waimbaji wanakuwa wanakaa wengine wanasema kwa mipango mibaya, acheni. Hamtaweza. Yoyote anayesafiri kwenye hii kazi ya Mungu awe na tunda la upendo. Lakini kama umemwekea mtu mwingine huyu usijui nini, hauna safari. Ya kuimba vitakushinda, mwisho utakuwa mkaaji huku mtakatifu. Maana una matunda mabaya. Mwisho wa matunda? Mwisho wa matunda? Tena. Tena. Temeke ameleta matunda gani? Tena. Temeke ni funguo ya nini? Jipe parapanda kama unaelewa vile mamlaka ndio anafundisha. Kwa hiyo nyota ile iliyokuwa kwa Yesu imekuja tena na kuhani mkuu afundishe dhahabu hazina faida.
Ngamera